Mambo ni mazuri. Kazi kwako sasa, producer Mr. Reporter, Mr. Reporter, Mr. Reporter.
Naona PM yuko hapa naye kwanza.
Mpaka program manager kaingia hapa.
PM.
Program manager ameingia bana.
Kwanza suti umeiona?
Nimeliona jumba. Sisi tuko vizuri.
Tayo umependeza pia.
Mko vizuri?
Yes, sisi tuko vizuri.
Shukran sana.
Hii unaonaje ukiongeza hii miwani kidogo?
Hapana, mimi binafsi nimekuwa tofauti kidogo na nimekuwa nikijilazimisha sana kuvaa miwani.
Kuvaa miwani, ndio.
Unajua nimeona rangi zake zinaendana na suti na
Ya.
Yeah.
kofia.
Ingekaa sana.
Nikiweka hivyo vitu vinakutana. Jamaa, hongereni kwa kazi nzuri.
Kabisa.
Mimi mara nyingi nimekuwa shabiki wenu, nimekuwa nikiwaeleza hivyo, napenda kuwasikiliza. Mwanzoni nilikuwa sina interest na michezo.
Oh.
Mimi nilikuwa napenda sana muziki, nasikiliza sana muziki, naangalia matamasha wa duniani na furahi kweli kweli. Lakini kupitia Crown Sports siku hizi nimekuwa mdau na mpenzi wa michezo kwa sababu unapewa urahisi wa kuelewa mchezo.
Kabisa.
Kuna ubao hapo, unauona uwanja huko studio, kwa unapata elimu, unapata kujua wachezaji wanachezaje na nini.
Na umewahi kusakata kabumbu kidogo kwa uchache tu?
Wakati niko mdogo zamani sana shuleni. Mashindano ya shule mtaani nikaumia mguu. Mguu wangu kidogo ulileta shida, nikakaa nyumbani muda mrefu. Kwa kuanzia hapo niliuchukia mpira wala sikutaka tena kuhusu.
Okay, sawa sawa. Leo kama ambavyo tulibainisha kwamba leo kina umana. Kunani PM?
Yeah.
Hebu tuambie kunani? Kunani?
Nafikiri tuna kila sababu ya kumkaribisha yoyote yule ambaye anataka kuja hapa nyumbani kwetu. Na kama ambavyo umeona Paul, wewe mwenyewe ulikuwa mbali na sisi, lakini kwa sababu milango ilikuwa wazi ukakaribishwa, sasa hivi umekalia siti hiyo, na ndivyo hivyo hivyo tutafanya kwa wote ambao wanastahiki kuwa na sisi, kwa sababu hapa ni nyumbani, na kama ambavyo unajua tuna deni kubwa sana kwa wasikilizaji wetu kuwaandalia maudhui ambayo yatawafanya muda wote wafurahie Crown FM.
Naam. Kabisa.
Na tumejikita haswa kwenye hilo, yani hatuna mchezo hata kidogo, yani akili zetu, mawazo yetu, kila kitu kimekaa kuhakikisha tunatengeneza timu iliyo bora kwa michezo, timu iliyo bora kwa burudani, habari. Unaona namna ambavyo kasri la Kikeke linavyoleta mambo mazito kweli kweli.
Kabisa.
Kimbiza kweli kweli.
Watanzania walikuwa wanamisi taarifa za namna ile, walikuwa wanapewa habari juu juu sana, lakini ukifuatilia kasri utaona namna ambavyo habari zinachimbwa kiundani. Hiyo ndo maana ya kutoa taarifa. Usitoe tu taarifa juu juu, toa taarifa kwa maana ya taarifa kweli. Hilo tumelifanya na tunaendelea nalo. Na kwenye michezo vile vile taarifa zinatoka, lakini taarifa hizi ambazo zinatoka kwenye michezo ni kwa kina zaidi.
Kwa kina zaidi.
Huwezi kusikia tu story hapa imepita pita juu kwa juu, hapana. Na hata wachambuzi wenyewe unawaona namna walivyo, ni watu ambao wana experience na wanajua wanachokisema.
Yeah.
Huwa hawasemi hewani tu, wanachokisema ujue walishakifikiria, walishakiandaa na tafiti zimefanywa.
Yeah, na tafiti ndani yake.
Kwa hiyo hii ni sehemu sahihi, ni sehemu ya kuwapa kile ambacho Watanzania wamekikosa kwa miaka mingi sana.
Kabisa. Sasa kwa heshima na taadhima naomba umuite mgeni wetu wa siku ya leo.
Aje. Vipi mzee, usiruke.
Muite, muite.
Sasa kabla sijamuita, kama ulivyosema kwa heshima na taadhima, basi ningeomba tusimame
Ndio. Ndio, ngoja na mimi nisimame.
Muhimu kabisa.
kama utaratibu ulivyo.
Bwana, mambo mazuri haya.
Na mgeni huyu ambaye anakuja hapa ataletwa na producer wa show Bwana Nasib Mkomwa.
Kabisa.
Yeye ndo atakuja na mgeni wetu. Najua tumesubiri kwa muda mrefu, tunapasha au sio bwana?
Tunapasha, tunapasha.
Maana mmepiga panapouma, sasa inabidi utie moto. Yuko wapi bwana? Nani? Kaka pita hapo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana bwana.
Yes, yes, yes.
Bwana, karibu sana.
Mwenye macho na aone. Kwa yule ambaye anatazama kupitia YouTube yetu sasa hivi Crown Media, atakuwa anaelewa kinachoendelea, na yule ambaye anasikiliza atakuwa anajua kinachoendelea. Bwana Paul, nilikabidhi ilikuwa.
Kabisa, kabisa umelileta kwangu PM, na bila shaka huwa siku zote wanasema mwenyeji hazungumzi sana. Mwenyeji hazungumzi sana mgeni anapofika, ila mwenyeji anapaswa kumkarimu mgeni. Sasa producer wa show, naomba umkarimu mgeni wetu ambaye amejiunga na show yetu. Karibu sana.
Kwanza kwa yule ambaye anatusikiliza hivi sasa kupitia 92.1,
Kabisa.
Sogelea mic kidogo.
inawezekana kwamba wakawa hawajamuona kwa sababu tuko live YouTube kama Crown Media.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatusikiliza, mgeni wetu ambaye tuko naye hii leo ni Jemedari
Ni nani?
Said.
Saidi Kazumari.
AKA the voice of the voiceless.
The voice of the voiceless.
Mtipa.
Bana,
Yes.
Msemaji wa wanyonge au?
Okay.
Msemaji wa wasio na sauti.
Wasio na sauti.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, karibu sana.
Jemedari, karibu sana.
Asante sana.
Mimi kama program manager wa Crown FM ninayo furaha mno sana kuwa sehemu ya timu ya michezo
Ndio.
Yeah.
na kujua, najua kazi yako, uwezo wako, namna ambavyo unayatazama mambo,
Yeah.
Yeah.
lakini pia uzito wa jina lako. Unajua Jemedari, ukitafuta tafsiri yake utaelewa kwa nini yuko hapa.
Naam.
Huyu ni kiongozi, unajua katika ngazi zote ukizungumza jina Jemedari
Yeah.
Yeah, naam.
basi limebeba mazito.
Naam.
Mimi niwaache jamani, muendelee na
Shukran.
Tunashukuru sana.
mambo yenu, asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Chuma hicho nimewaletea.
Shukran sana.
Nasib, bila shaka naomba uondoke na PM.
Sawa.
Sawa.
Inatosha. Nasibu inatosha.
Namwacha Jemedari na Yanga.
Nasibu inatosha. Producer wa show, kazi nzuri sana.
Kwa hiyo moja kwa moja Jemedari anaingia kwenye round table.
Moja kwa moja Jemedari anaingia kwenye round table, lakini kabla ya kumtupia mpira na kuanza kuzungumza, Jemedari, naomba zungumza na wasikilizaji wetu wa Crown FM.
Yeah.
Pengine nini ambacho unawaambia kwa uchache tu ili tuendelee na yale ambayo tumewaandalia kwa siku ya leo. Karibu sana.
Kwanza mimi nafurahi kuwa hapa.
Ndio.
Ya mtu wote anasema kwa slogan inasema hapa ni nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Na mtu huwa anafurahi sana anapokuwa nyumbani kwake.
Yeah, sure.
Yani watu wana miss nyumbani wakiwa wako safari, wakiwa wapi.
Kabisa.
Sasa kitendo cha kuwa huko nyumbani, maana yake mimi pia ni miongoni mwa watu wenye furaha.
Naam.
Na nimepata bahati pia ya kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuanzisha media kubwa itakayokwenda kuwa kubwa kabisa, kipindi ambacho kitakwenda kushika mtaani. Mimi nimekuwa nasikiliza siku zote kipindi na nimeona mwitikio wa watu kwenye YouTube kila sehemu, mwitikio ni mkubwa.
Ndio.
Na kama ilivyo ada ni katika kuzungumzia masuala ya michezo bila kumuonea mtu, bila kumpendelea mtu mwingine, bila kuleta uzandiki, ni kuweka mambo yalivyo kwenye mistari iliyonyooka.
Yeah. Ukweli na uwazi.
Kwa hiyo wakati fulani huwa inaumiza upande mmoja, wakati fulani huwa inakufanya uwe na furaha.
Naam.
Kwa hiyo ndo habari zilivyo.
Naam.
Hakuna habari ambayo itakwenda itakuwa ni tu nzuri kwa kila mtu. Itakuwa nzuri kwako, mbaya kwa mwingine, nzuri kwa mwingine, mbaya kwako, na ndo maisha.
Kabisa. Basi sawa, awali wakati tunaanza gurudumu hili nilivaa miwani. Kwa hiyo ngoja nirejeshe miwani ili tuanze kutazama sasa katika round table. Tunaitazama Yanga, mafanikio ya Young Africans kwa misimu mitatu mfululizo wamekuwa wanafanya vizuri sana. Tunataka tuangalie siri iliyo nyuma ya pazia, Jemedari, katika maeneo haya makuu matatu, kwenye eneo la uwekezaji, kwenye eneo la uongozi, eneo la benchi la ufundi, eneo la wachezaji. Pengine unafikiri ni eneo gani ambalo linapaswa kupongeza sana?
Ya, kwanza naamini bado Young Africa haijawekezwa bado. Yaani hakuna mtu ambaye amewekeza kwenye Young Africa.
Naam.
Sasa hivi inaishi kwa ufadhili.
Ndio, ndio, ndio.
To be specific, ni wafadhili ambao yuko nyuma anatoa pesa na anafanya kazi nzuri, kazi kubwa sana. Unajua mtu kutoa pesa yake na kuweka kwenye mpira sio kitu kidogo.
Yeah.
Kama kuna eneo ambalo mimi nalipongeza sana ni eneo la ufundi, eneo la bench la ufundi na wachezaji, timu yenyewe. Timu ni wachezaji na bench la ufundi. Ila nawapongeza viongozi kwa sababu ndio wanao facilitate maisha ya bench la ufundi na timu.
Kabisa.
Ndio wanaofanya wachezaji waje, wachezaji waondoke. Kwa maana ya kwamba wanafanya sajili. Young Africa ilikotoka ilikuwa inasajili watu 15 labda au 20 dirisha kubwa, inaacha watu 15 au 20 dirisha dogo, au inabakiza watu wawili tu.
Ndio.
With that imekwenda kidogo kidogo mpaka imetengeneza uimara kiasi kwamba hapa tunazungumza mafanikio ya Young Africa kwa misimu mitatu mtawalia ambayo imepita hapo. Na kwenye eneo la usajili mimi kama nimewahi kusema sehemu, lakini hapa nitarudia leo. Kama kuna sehemu nawapongeza Young Africa viongozi, usajili bora kabisa waliowahi kuufanya ni goalkeeper Djigui Diarra.
Oh.
Yes, huo ndio usajili ambao kwangu ndio muhimili wa mambo mengine yote yanayotokea Young Africa kiwanjani. Sisemi anacheza peke yake.
Ndio.
Lakini hata kwenye coaching watu wao wanaanza kufundisha defense line. Kwa nini? Kwamba kama kabla tuanze kuzuia kwanza Ili tutafute namna ya kufunga.
Ndio.
Na siku zote goalkeeper mzuri amekuwa 50% ya ushindi wa timu. Diarra amekuwa kiongozi kiwanjani, amekuwa captain pasi kuwa na armband kwenye mechi nyingi, na kukumbusha mechi dhidi ya Club Africain baada ya sare ya hapa ilivyokwenda kuchezwa kule, Diarra ndo alikuwa captain kwenye kiwanja. Alikuwa anazungumza na mabeki wake, alikuwa anazungumza mpaka na namba 11. Na kwa position anamuona kuanzia namba 2 mpaka namba 11. Alikuwa anacheza nyuma ya mabeki popote utakapokuwa, kadri unavyosogea na yeye anakuwepo. Anaokoa mipira, anapasia, uwezo wake kucheza mguuni umekuwa mkubwa. Amekuwa na mchango mkubwa mkubwa sana. Na watu wamewahi kusema wamewahi kunisikia siku moja nikisema, wakashangaa nikisema kwamba Diarra amekuwa zaidi ya Aishi Manula, na watu wanajua kwamba Aishi Manula ni kijana wangu.
Yeah.
Lakini kwenye ukweli unapaswa kusemwa kama ulivyo.
Ukweli.
Diarra amzidi Aishi kwenye footwork, kwenye timing, kwenye vitu vingi amekuwa bora, na ndio maana hata kama Aishi ameumia hapa kati, lakini kwa uwepo wake wakati yupo, goalkeeper bora alikuwa Diarra.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.